MASSANZA, mchezo umekwisha dhidi ya APR, mmetoka na ushindi wa 3-1. Ni mchezo wenu wa pili sasa mnaondoka na alama 3. Tuambie mchezo ulivyokuwa, lakini pia kipi ambacho umekiona sana?
Francis Kazadi Mapinduzi. Hicho ndo kikubwa ambacho nimekiona kwa sasa. Mfalme wa Mapinduzi. Wakati nazungumza siku ya kwanza nimefika nikasema mfalme wa Mapinduzi naye yumo, watu wakafikiri labda ni masiara masiara, labda France alibahatisha msimu uliopita, lakini kila anachokifanya kwenye mechi zetu nadhani kinadhihirika sasa hivi kwamba yeye bila shaka ndio mfalme wa Mapinduzi. Mechi ilikuwa nzuri sana, tumecheza kwa umakini mkubwa. Nimefurahi namna ambavyo wachezaji wameweka nidhamu. Tulipoteza dakika za mwanzo pale mchezo, tukaadhibiwa goli la mapema kabisa, na kidogo hata mimi linipa mashaka, maana hawa ni APR ndugu yangu, hawa ni APR, mchezo wa kimataifa, ni timu bora sana Afrika Mashariki, lakini nidhamu ya mchezo kwa wachezaji wetu, kwa walimu wetu ikaturudisha mchezoni na tumeweza kupata ushindi mnono wa goli 3-1.
Umemzungumzia tu France Kazadi, lakini tukiangalia pia yupo Elvis Rupia ambaye ni goli lake la tatu.
Elvis Rupia.
Mchezo wa kwanza alishinda 2 peke yake, lakini leo ameongoza tena kafunga goli lingine.
Tunafuata protocol. Unapoanza kutaja viongozi unataja aliye juu kwanza. Ehe, kwa hiyo protocol imeanza na mfalme, kisha watakuja hawa ambao wanawania ufalme. Elvis Rupia ni mfalme mpya ambaye anatengenezwa sasa hivi. Ni mfalme ambaye anataka kurithi kiatu cha mfalme Francis Kazadi. Na hili ni jambo ambalo kwanza lina faida kwenye timu, lakini sasa hivi wapinzani ambao tunakutana nao watakuwa wanachagua wafungwe na nani. Magoli gani ambao wanayataka. Kama wanataka magoli ya kikatili watakutana na Elvis Rupia Bananga Machapo, lakini kama wanataka magoli ya kiungwana yasiyoumiza sana watakutana na mfalme. Mfalme analainisha tu, yani akikutana nayo mali anatupia, shughuli inakuwa imeisha. Lakini hii ndio Singida ambayo watu wanatakiwa waitazame kwa jicho la tatu. Singida ya sasa ni Singida ambayo hata ukiifunga inaweza kufanya comeback na ikapindua meza na ikapata matokeo. Kimeonekana hapo leo hii, unaweza ukadhani tumecheza na APR ni wepesi, ukafikiri labda ni timu nyepesi. Hapana, imekutana na Singida ambayo sasa hivi iko very serious, inasahihisha makosa yake kwa kuanzia hapa Mapinduzi kuelekea katika ligi kuu ya NBC mwezi Februari.
Ushindi huu sasa una maana gani kwenu ninyi Singida Fountain Gate FC?
Ushindi huu unatusogeza kwenye malengo yetu ambayo tumekuja nayo hapa Mapinduzi Cup Zanzibar, ambao ni kucheza fainali na kuchukua kombe kwenda nayo nyumbani. Bila shaka kimahesabu kombe
Mbona mapema sana?
kama tulifika fainali jeni msimu uliopita, hiyo ni standard ambayo tumeiweka. Kwa nini tusifike fainali tena msimu huu na tukachukua kombe? Ni dhamira ambayo tumekuja nayo sana. Tuko serious kweli kweli, wala hatutanii. Tuko very serious. Tunalitaka kombe la Mapinduzi na hii naisema kwa sauti kuu. Tunalitaka na ndio maana tuko serious na mechi zetu. Hivi sasa kimahesabu tumeshaingia robo fainali. Kimahesabu tu tumeshatanguliza mguu wetu kwenda robo fainali na tunatazamia mchezo wa Jumatano utatusogeza vizuri zaidi insha Allah, panapo majaliwa. Jumatano tunacheza na Simba Sports Club hapa hapa saa 2 usiku, muda ambao tunaupenda kweli kweli kucheza mechi zetu.
Ya usiku.
Saa 2 usiku tumeshatoka kuswali, tumeshakula urojo pale Forodhani, tunakuja kushuhudia burudani nzuri, wachezaji wakiwa wana nguvu ya kutosha, hakuna jua kali. Kwa hiyo ni mechi nyingine ngumu, lakini ni muhimu kwetu kwa ajili ya kujiendelea kujisimika katika nafasi ambazo tunataka kwenda nazo huko mbele.
Singida inaonekana mmepania kweli kweli, unasema kwamba Jumatano mnakutana na Simba Sports Club ambao Simba leo wanaanza sasa na wao mchakato wao kwenye Mapinduzi Cup dhidi ya JKU. Nini kinawaaminisha mpaka mnakuwa yani mna hamu sana kukutana na Simba?
No, sio hamu tu ya kukutana na Simba, tuna hamu ya kuchukua kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hatutaruhusu timu yoyote katikati hapa ituzuie. Tutacheza kwa nidhamu kama tulivyocheza na APR mechi dhidi ya Simba, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha tunavuka. Sisi malengo yetu ya kuja Mapinduzi sio kuifunga Simba wala sio kuifunga Yanga. Malengo yetu sisi ni kufika fainali na kuchukua kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kama Simba tutakutana naye njiani, atakuwa ni sehemu ya sisi kwenda kwenye malengo yetu. Tutacheza kwa nidhamu kwa kumheshimu, lakini mechi ya Simba ni mechi kubwa. Mimi naweza nikasema katika mechi kubwa za Mapinduzi msimu huu ni mechi ya Singida dhidi ya Simba Sports Club kwa hatua hizi za awali. Ni timu nzuri, ni timu nzuri, Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini pia Singida ipo katika nafasi ya kujipambania na kujipata na kuchukua kombe.
Kwa nini?
Kwa hiyo Simba najua analitaka pia. Simba analitaka pia kwa sababu sasa hivi Simba kwenye michuano mingine anaenda kwa kuchechemea. Simba amejeruhiwa, anachechemea.
Acha bana kwamba Simba wako vizuri.
Sasa lazima atataka kuja kufufukia huku angalau aambulie chochote kitu. Sasa sisi hatutaki aambulie chochote kitu kwa sababu na sisi tunakitaka hicho hicho. Tutanyang'anyana tonge hili mpaka pale mwisho, wakituzidi nguvu tutakubali, ndio mchezo. Lakini dhamira yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunacheza fainali na tunachukua kombe kurudi nao nyumbani Singida.
Kocha Tabo anaonekana yuko serious sana na Mapinduzi Cup.
Sio kocha, ni timu iko serious. Kwa hiyo hata angekuwa kocha nani lazima angekuwa ameingia kwenye mfumo wa timu ambao unaitaka kombe la Mapinduzi. Lakini tusiache kumpa maua yake. Thabo Senong Msauzi.
Sasa hivi pira letu analipeleka pira linaitwa Amapiano Soka.
Mbona mapiano? Kwa nini mapiano?
Kwa sababu ni Msauzi, anatoka South Africa, ni ball dancer mzuri, anaamini kwenye kuchezea mpira, burudani, lakini pia matokeo mapema. Kwa hiyo kocha Thabo Senong anatusahaulisha msala wa kocha Ricardo Ferreira ambaye hivi sasa hatuko naye kutokana na kwamba haendani na spidi ya timu. Thabo ameanza vizuri na tunamwombea kila laheri aweze kwenda vizuri mpaka mwisho ili uongozi uendelee kwa jicho la karibu. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado uongozi unajaribu kuangalia kama anaweza kutufaa kutuvusha, haijaamuliwa mpaka hapo tutakapomalizana na kocha Ricardo. Kocha Ricardo, Ricardo Ferreira ni kocha mzuri sana.
Mipango ikoje?
Ni miongoni mwa makocha bora sana ambao wamewahi kufundisha Tanzania katika timu yetu, tunamheshimu sana, lakini hakuenda na spidi ambayo timu tunaitaka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tumelazimika kufanya naye mazungumzo. Hivi sasa mazungumzo yanaendelea kipindi hiki cha likizo, na tukifikia makubaliano tutaachana naye kwa nia njema. KMC wanaweza wakamchukua kocha Ricardo akawasaidia, Namungo wanaweza kumchukua kocha Ricardo akawasaidia, na timu nyingine ambazo zinataka kufika katika malengo bila kusuasua wanaweza kumtumia. Lakini kwa sisi Singida ambao tuna malengo ya kuchukua taji la Mapinduzi, sisi Singida ambao tuna malengo ya kuchukua kombe la FA, sisi Singida ambao kwenye ligi kuu tunataka tuminyane minyane, tukishindwa kabisa tuweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa, hatuwezi kwenda na spidi yake kwa sababu spidi yake ni ya kujenga timu kwa muda mrefu. Sisi timu yetu imejengeka na wachezaji wa kutosha wa kuweza kucheza kombe lolote na kuchukua taji lake, lakini spidi yetu sisi ni kuhakikisha tunaenda kwa kasi ya ajabu kufika katika malengo yetu.
Morris Chuku amefungua naye akaunti yake ya magoli, lakini pia ndio nyota wa mchezo wa leo. Singida kwa mara nyingine tena mnatoa nyota wa mchezo.
Na Morris Chuku, hayo ndio magoli yake. Alichokifanya leo Morris Chuku hakubahatisha. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo, lakini akiona nafasi anaitumia, akiona upenyo anapenda kupenyeza.
Akiona upenyo?
Anapenda kupenyeza.
Sawa.
Kwa hiyo mashuti ya Morris Chuku si mashuti ya kuyajaribu jaribu kuyadaka. Namsikitikia sana golikipa wa APR, sijajua hali yake ikoje, lakini yale mashuti sio ya kujaribu kuyadaka.
Kwa nini?
Unaweza ukatengua vidole. Morris Chuku ana nguvu za ajabu katika miguu yake, na anapopiga mashuti ameshawaliza Azam pale, utamuuliza Hashim Ibwe atakwambia vizuri. Ameshawaliza timu nyingi, hata Future FC wameshakutana na balaa la Morris Chuku katika majaribio ya hapa na pale, lakini kubwa magoli mengi ambayo anafunga Morris Chuku ni kama ambao amefunga leo dhidi ya APR.
Sawa, neno lako sasa.
Upo nyonyo?
Nipo. Mbona MASSANZA imekuwa ni hivyo sasa?
Kwa nini mnawapigia pasi wenzenu KMC na Mungo na nyinyi mnamkataa? Yaani mtu ambaye mnaona mfai nyinyi mnampigia pasi mnasema anaweza.
Malengo ya KMC hayafanani na malengo ya Singida.
Kivipi?
Malengo ya KMC ni kubaki ligi kuu, kubaki tu, awe nafasi ya 10, awe nafasi ya 11, ya 12, ya 16, yeye ndo malengo yake. Na hili silisemi mimi MASSANZA, hili limeshasemwa mara nyingi na Khalid Chukuchuku. Yeye ameshalizungumza mara nyingi kwamba wao kwa sababu msimu uliopita walicheza playoff, msimu huu wanataka kwanza wabaki kwenye ligi kuu. Sasa kama wanataka kubaki kwenye ligi kuu, hawana pressure na makocha, wanaweza kutumia kocha yote, na ndio maana nimependekeza kocha Ricardo Ferreira anaweza akawafaa, na ni kocha mzuri sana, sio kocha mbaya, lakini kama wanasubira naye. Ila kwa Singida ambao tayari imeshajitafuta akajipata msimu uliopita, safari hii inataka kwenda kwa speed ile ile ya msimu uliopita.
Tukushukuru MASSANZA.
Asanteni sana ndugu zangu.